Mi napendelea kusema ukiutaja hivi ujana unaweza ukadhani mrefu, unaweza ukadhani yani ni kitu yani litakuwepo sana. Hey. Ila utakapoanza kama unafanya mambo ya applications na nini, ndio utaanza kujua kumbe kumbe hiki kitu ni unatakiwa kukimbia nacho kwa sababu chenyewe kinakimbia, yani kiko serious sana na uzee, yani unavuta yani kuliko kitu chochote. Yani utakapofika kwenye application wanakuambia mwisho miaka 30, ili tukupe hela hii mwisho miaka 25, ndio unaanza kusema kumbe uzee kufika ni kazi nyepesi, si ndio? Eh? Sasa hatua zinachukuliwa sasa, maamuzi yanafanyika sasa, na chochote kinaweza kubadilika sasa. Ili uamini haya, tunazungumza na Gaso Mtweve, tutazungumza naye sana, amekuwa mshauri sana wa masuala mengi, uwezeshaji wa vijana na mambo mengine kama hayo. Leo tutazungumza kuhusu namna ambavyo kijana anaweza kuchukua hatua kutoka pale alipo. Kama upo kwenye mafanikio ukachukua hatua zaidi kufanikiwa zaidi. Kama haujaanza kuchukua hatua kuanza. Kama ulikata tamaa kuchukua hatua kuinuka tena. Kama upo katikati kuchukua hatua kuamini kwamba haujafika na hautakiwi kukata tamaa. Kwa haya makundi yote tutayazungumza kwa pamoja, si ndio Mtweve?
Naam, bila shaka.
Tuanzie hapa kwa vijana.
Yeah. Mm.
Tulikuwa tunapiga story hapa kabla hatujawasha mic na Hilal kuhusu kulalamika.
Mm.
Usijisikie vibaya kuhusu kulalamika, kwa sababu kila mtu analalamika kwa namna yake, ila tu tunatofautiana. Lakini watu tumekuwa tukilalamika sana.
Yeah.
Sishikwi, sifanyiwi mkono, siungwi mkono, sishikwi mkono, sisapotiwi, yani kama hawanioni na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yeah.
Hivi ni halali yetu vijana, hasa kwa nyakati kama hizi, kulaumu serikali, kulaumu mamlaka, wazazi na wenyewe kuna saa na wenyewe kulaumu ni sawa au kuna ni malipo yetu?
Wazazi. Mm. Hapana, sio sawa, lakini tunaweza tukasema hii inatokana pia na makuzi. Tulio wengi tunakulia kwenye familia ambazo muda wote zinalalamika. Unamkuta baba analalamika, mama, baba amerudi hajapata kipato chochote alikoshinda analalamika, mama naye nyumbani analalamika, kaka mkubwa analalamika.
Sasa.
Kwa hiyo hata mdogo anasikiliza, anaona kumbe kulalamika, yani ikitokea kuna kitu hakiko sawa inabidi nilalamike. Kwa hiyo unajikuta hata ukishafika kwenye level ya kujitegemea unachagua wa kumlaumu. Sasa wa kwanza wa kulaumiwa huwa anakuwa mkubwa. Kama kwenye familia tunamlaumu baba na mama, ukishakuwa huko huku mtaani lolote linalokukuta unalaumu serikali, ndo mkubwa mwenyewe.
Ndio.
Kwa tunatoka kule, lakini sio kitu kizuri na hakifai kwa sababu malalamiko hayaleti suluhisho.
Hivi tofauti uko wapi? Mimi nilikuwa nikiwa mdogo, walikuwa wanapenda kusema huko kulalamika huyu.
Yeah. Mm.
Lakini mimi kwenye kichwa changu nilikuwa naona najieleza.
Sasa
Na kuambiwa nalalamika nilikuwa sipendi, ila nilikuwa mimi naona najieleza. Kwani tofauti uko wapi mtu kueleza feelings zake kwamba kwa nini nioshe vyombo saa hizi jamani? Kwa nini mimi? Yaani kwa nini vyombo vyote mimi? Yaani tofauti
kwa hiyo uliambiwa unalalamika, halafu kalalamika kwa sababu umeambiwa umelalamika.
hapa yenyewe nalalamika, kwa nini walisema mimi nalalamika? Sasa tofauti uko wapi kwenye kujieleza, kueleza hisia zako na kulalamika?
Iko Kueleza hisia huwa kunakuwa na kunatoa nafasi ya mwingine kujibu. Malalamiko mara nyingi unakuwa na yani una suluhisho lako ndani ya maelezo unayotoa. Naosha mi kila siku mnanionea, kwani wengine hawapo?
Okay.
Yani umeshafunga.
Ndio option nyingine.
Ungesema mimi nimeosha jana na nimeosha leo asubuhi, haiwezekani mdogo wangu akasaidia saizi, au sio malalamiko? Lakini kila siku mimi tu, wengine hamuwaoni, umefunga hapo kwamba hakuna maelezo yatakayokuja kutangua hiki ulichokisema.
Kwa hiyo kama nikitaka kuilaumu serikali hapo kwenye ajira, natakiwa ni ili niieleze.
Tengeneza mazingira kwamba mimi nimemaliza chuo, sawa? Hapa nilipo nina uwezo wa kufanya ujenzi. Kwa nini serikali kwenye hii miradi inayoletwa isiweke kipaumbele kwa wazawa? Kwa nini serikali isizuie hawa wanaokuja na makampuni yao tukawa sisi? Hapo hujalalamika, umeeleza hisia.
Hapo umeeleza.
Lakini kila siku wao wanaleta tu wa nchi fulani wanafanya kazi kwenye mahoteli, si tupo tumesoma, tena nimesoma Zanzibar. Sijui kama unaelewa. Unalalamika na hujasema sasa, yani aliyetulia kimya na kusikiliza haoni unataka afanye nini. Yani tu anachokiona ni umeamua kumbwagia lawama ya tatizo lako. Huko ni kulalamika. Aha.
Na ndio maana hata wazazi nyakati nyingine walikuwa wanatulalamikia watoto, mambo yamekuwa magumu, halafu badala ya kukuelewesha kwa nini hakupi unachotaka, anakulalamikia, mnanionaje?
Ndio.
Haya, mnigawane mimi basi. Hayo ni maneno walikuwa wanaongea wazazi.
Utakuwa mkubwa.
Utakuwa mkubwa, utakuja uyaone.
Mama, tusifike huko mama.
Sasa mbona kama laana? Kwa hiyo inafika muda analalamika, badala ya kwambia mwanangu iko hivi, kwa kipato tulicho nacho kupata hicho unachohitaji kwa sasa ni vigumu, subiri tukipata pesa tuta, japo ni mdogo, hautakuwa umeelewa kwa undani wake, lakini ameshaanza kukufundisha.
Ndio.
Tunasema unaongea swali jibu, umetoa swali ametoa jibu. Lakini ukitoa swali akilalamika, manake kesho unaweza ukatamani kuomba kitu kaogopa tena, naambia tutaanza risala la saa zima hapa, hebu mimi niache mie nitulie.
Lakini kwa mambo namna ambavyo yanaenda, tulitaka kupata msingi mzuri tu wa malalamiko, ndio maana tumeupeleka kwenye ngazi ya familia, ngazi ambayo kila mtu sasa kaelewa.
Yeah. Yeah.
Tukizungumza na vijana, yako mengi yanaendelea, ziko fursa, wengine wanaona zimewa isolate, zimewatenga, vigezo, mifumo ya kielimu, wengine imewatenga na vitu vingine kama hivyo.
Naam.
Ili kijana aanze upya, yani alikuwa mlalamishi, ndio kalalamika, lakini anataka kuanza upya.
Yeah.
Anawezaje kujiconnect na hizi fursa? Anawezaje kujiconnect na mabadiliko sasa, ili na yeye awe sehemu ya kukua kwa uchumi wake na uchumi wa nchi?
Naam. Cha kwanza watu nasema ukisikiliza vizuri malalamiko ya watu ni fursa. Yaani hayo hayo malalamiko ambayo wewe unalalamika, kwa anayesikiliza vizuri wewe tayari mteja wake. Kuna kitu umeongelea ambacho anaweza akakifanya na ukalipia. Kwa hiyo cha kwanza, fursa iko kwenye malalamiko ya watu wengine. Kama mtaani watu wanalalamika maji hamna, maji yamekata mwezi mzima, mwingine anaweza kanyata kimya kimya akakodi gari akaleta yale matenki akawauzia. Kwa hiyo ametumia fursa ya malalamiko ya wengine. Sasa tukirudi kwa kijana huyu, cha kwanza vijana ambavyo vitu vinapelekea kufanya alalamike, huwa anatamani apige hatua kubwa kwa mara moja. Anataka awe na ofisi nzuri kama hii hapa mwanzoni tu, yani ametoka kusoma labda na diploma yake ya uandishi au na degree, anasema ofisi sio na AC sifanyi, mshahara chini ya milioni 1 sitaki. Alafu akibaki kijiweni anasema kwa nini siajiliwi? Kwa hiyo kumbe, ili asilalamike, afute kwanza mshahara anataka wa shilingi ngapi, wala ofisi ya aina gani, aanzie ofisi inayopatikana kwa wakati huo.
Hatuoni kama tuna yani nachojaribu kusema siwalaumu na mimi msinielewe hivyo.
Yeah.
Mfumo ndo umetufikisha hapa kuamini kwamba natakiwa nisome, nikimaliza kupitia hii elimu inatakiwa inikwamue.
Yeah, uko sahihi.
Elimu ndo inatakiwa yani ndo tofauti inapo, yani elimu inatakiwa inisogeze.
Inisogeze.
Sasa kwa nini na sisi pia tunawalaumu vijana kwamba kwa nini wanashindwa kutumia hiyo elimu?
Yeah.
Yani kwa nini uliowekwa umemtengeneza kijana akifika ngazi hii sio yeye aisaidie tena elimu, elimu inatakiwa imsaidie.
Imsaidie. Yeah. Hiyo ni sahihi.
Sasa kama elimu haimsaidii hapo nani tena tunamlaumu?
Hapa vyote vile vinalaumiwa, lakini mfumo wetu wa elimu ni tatizo kubwa. Tunamwandaa mtu wa kuajiliwa wakati tuna uhakika ajira hazipo kwa sasa.
Kwa hiyo hapo hatuna guts za kuwalaumu vijana.
Naam, yani ukikaa kwenye foundation hii, elimu tunazozitoa kwenye ngazi zote za elimu kuanzia huku chini mpaka vyuo vikuu, tunamwandaa huyu mtu akaajiliwe. Sawa? Ili hali toka anaanza darasa la kwanza tunajua hatuna mpango wa kuanzisha ajira mpya zingine za kumsaidia huyu. Kwa ameshamaliza, umemtuni akimaliza ataajiliwa, halafu anafika mtaani ajira hakuna.
Hakuna.
Sawa? Hilo ni eneo la kwanza ambalo kwa nini kijana analalamika. Lakini bado tunamrudia yeye, feti yake iko mikononi mwake. Utaendelea kulalamika, hawa waliokupa elimu ambayo hawajakuajili sio ambao wataleta chakula kwako. Badilika, iache sasa hii kwanza, njoo sasa kwenye uhalisia. Huwa tunasema karibu duniani. Sasa ukimaliza chuo ndo unakaribishwa kwenye dunia halisi, tofauti na ulioandaliwa.
Ambayo ni tofauti na ile uliojifunza na ulioisubiria.
Naam. Na malalamiko mengi yanakuja bado kijana anaiamini ile ile aliyoipata chuo kwamba ndo dunia atakayoikuta mtaani. Hataki kuvua, aanze upya, ajifanye hiyo elimu hana, halafu angalia anaweza kaingia eneo gani aanze maisha ya uhalisia mtaani.
Kwa hiyo ni sawa kwamba kuna kundi kubwa waga linapoteza muda hapa tafuta focus yake.
Parefu sana. Yeah, parefu mno.
Yaani ukiona hapo ukifika ndio unaanza kutafuta uhalisia. Kwa hiyo unaweza
Na sio wote wanatafutaga uhalisia. Kuna mtu mpaka anakufa analalamika, bado yeye anasema kwa degree yangu sifanyi hicho sifanyi. Yaani ina maana bado hajataka kujua ukweli mwingine zaidi ya elimu yake ile ya chuo, ndio hiyo hiyo pekee itakayomsaidia kwenda nakoenda.
akitaka kubadilika, tunazungumza na kijana ambaye sasa hivi anataka kubadilika, anaanzaje?
Naam. Aweke kwanza elimu pembeni. Yeah.
Degree yake.
Kabisa.
Sasa
Si tumekubaliana mfumo unamwandaa kuajiliwa.
ndio.
Ajira si amekosa. Manake tayari aweke X, aiweke pembeni.
Na anayesoma
Sasa hilo ndo swali jipya.
kwa sababu kama umeniambia aliyemaliza aiweke pembeni.
Aweke pembeni.
Na sasa hivi kuna mdogo wangu anajiandaa kwenda chuo, yuko mwaka wa pili. Naye unamwambia nini sasa wewe?
Sasa iko hivi, chuo kuna, kwa mfano kuna familia za wenzetu la hawa wa Tanzania wenye asili ya India. Hawapeleki mtoto shule ili mradi akapate degree. Anapelekwa shule wakijua akirudi anakaa wapi. Kama wana hospitali watampeleka udaktari, kama wana sehemu ya uhasibu. Yani unavorudi unajua unapoenda na unaenda kwa ajili ya kutumikia sehemu fulani kwenye familia.
Yaani unakuwa na kazi afu ndo unaenda kujisomea.
Kwa hiyo unarudi unaenda ukijua mimi ni daktari wa hospitali hii, nikirudi tu hapa. Sisi tunapeleka watoto either kwenye kozi ambayo ina mkopo au tunapeleka na yeye awe amesoma degree kama watoto wengine.
Au ada nafuu.
Ndo maana watoto wenye asili ya Kihindi utamuona ameungana nawe kulalamika hamna ajira, wakati vyuo vikuu tunao. Kwa wanasoma wakijua akitoka anaenda wapi. Sasa ajira, yani hatutaki vijana wote wasisome, no. Inabidi wasome kwa idadi ya wanaohitajika mtaani, wengine wafanye vitu vingine.
Sasa tutajuaje? Yaani nani anayetakiwa kujua haya kwamba hapa wasome hawa
Serikali
au tunailaumu tena?
tuilaumu hapo, hatujalaumu. Tumeipa suluhisho kwamba una vijana 100,000, unajua kabisa baada ya miaka 3 utahitaji ajira 20,000, wasiende chuo kikuu 100,000. Nchi zilizoendelea vyuo vya kati ni vingi kuliko vyuo vikuu. Hawa 80,000 peleka vyuo vya kati. Upishi, ushonaji, ufundi wa umeme, ufundi wa kujenga, hawa hawatahitaji ajira ya mtu. Fundi kujenga hajalala na njaa.
Kabisa.
Fundi simu halali na njaa.
Kushona.
Fundi sijui wa kushona, sijui saluni halali na njaa.
Mpishi.
Hivi ndio vyuo vingekuwa vingi. Vyuo vikuu vinahitaji mameneja wa kusimamia wanaofanya kazi. Sasa hizi tunaandaa mameneja, halafu vyuo vya kati vyote tumefunga. Haya, unaandaa meneja anayechanganya zege nani kwenye hilo gorofa? Mwenye degree atakubali achanganye zege? Lakini ungetengeneza fundi mwashi kutoka VETA wako 10, wa chuo kikuu labda cha ardhi pale injinia mmoja, hiyo ndo ratio kwa 10 kwa 1. Sasa hii tunaiambia serikali ili vijana tupunguze malalamishi ya vijana. Vijana wenyewe kwa ujumla wao waanze kupunguza, lakini serikali ndo muhimili apunguze idadi ya vyuo vikuu, waongeze vyuo vya kati. Vyuo vya kati havitahitaji mtu kubeba CV kwenda kwa mtu. Anakuwa anajiajiri kwenye eneo ambalo yeye anali, na sekta hii ndo inayobeba viwanda. Ukitaka nchi iwe ya viwanda, China imekuwa ya viwanda kwa sababu walianzisha hawa watu wa katikati, vikaanza viwanda vidogo vidogo kurekebisha viatu, baadaye vikikawa kiwanda cha kutengeneza simu baadaye. Kwa hiyo inafika muda inakuwa huwezi kuwa na nchi ya viwanda kuwa na degree nyingi badala ya mafundi halisi hawa wakati wengi, sababu hawa ndo kiwanda.
Unaikumbuka Hilali kauli ya Waziri Mkuu mstaafu Kassim Majaliwa ya hata wenye degree warudi VETA?
Ile watu waliichukulia kimasiala.
Mapokeo ya watu. Natamani tuzungumze, unajua ndo kundi wale watu ambao walipokea ile kauli na namna ambavyo hicho kizungumza, nadhani ndio ilikuwa dhamira kwamba umuhimu ilikuwa hiyo hapo.
Yeah. Dhana ya mheshimiwa ilikuwa hiyo. Yeah.
Sasa uliona mapokeo yale?
Shida iko hivi, kuna kitu umeniuliza mwanzo kisa kwamba sasa hawa waliopata degree wafanyeje? Nilivyosema waweke pembeni, umeshtuka kidogo.
Yani.
Sawa? Sasa ndo lugha ya mheshimiwa waziri mkuu alikuwa na maana hiyo kwamba sawa umepata degree, lakini kwa sasa degree hiyo kazi zake hamna. Nenda VETA. Ukienda VETA huendi kusomea VETA hakuna masters. VETA unaenda kusomea ufundi ambao moja kwa moja ukitoka sokoni una ajira. Kwa maana yake umeweka degree yako pembeni, achana na hiyo, kasome saluni, kasome kupika, kasome umeme. Kwa lugha nyepesi alikuwa anamaanisha tuna vihitaji viveta vingi kuliko vyuo vikuu. Ndio maana anayetoka chuo kikuu anarudi VETA, kwamba that was wrong path, yani alipita njia isiyo sahihi. Ilibidi tuje VETA.
Ukimaliza, ukishaona wa VETA ni wengi, wa vyuo vikuu wachache, huyu ambaye tayari amekaa miaka 3 4 kazini, unaambia sasa huyu akachukue degree, aje awe meneja wa wenzie. Lakini siku hizi huku ni kinyume, unamaliza degree ndo urudi ukasome VETA ili uwe. Kwa hiyo ni changamoto. Nafikiri serikali ina kitu cha kufanya hapa, hasa kwa kundi kubwa la vijana ambao aidha wameshamaliza vyuo au wana mpango wa kwenda vyuoni.
Na uzuri sasa hivi tunazungumza, tukipiga pasi tunaipeleka moja kwa moja Wizara ya Vijana, ndo kazi yake.
Naam, tena tuna wizara na waziri kijana.
Na waziri kijana, yani sasa hivi uwazi kwamba atakosa na majukumu mengine, waziri ana mambo hana mambo mengi, yani jambo lake ndo vijana, yani haya ndo haya hapa.
Mengi yenyewe ndo haya ya vijana.
Ndio maana nasema sasa hizi nafuu zaidi.
Ya. Naam.
Ila nilikuwa nawaza wakati unazungumza hivi, kumbe ile kwa mfano kulikuwa kuna utaratibu ile miaka ya nyuma, utaratibu wa watu kwenda mafunzo ya jeshi baada ya kumaliza kidato cha sita
Wanaita kwa mujibu.
kwa mujibu.
Baada ya kidato cha sita kabla hajaenda chuo pale.
Sasa hizo weke kwa mujibu VETA.
Nafikiri ingesaidia.
Yani
Tena kwa mujibu ya VETA iwe minimum, ukimaliza kidato cha sita angalau upige kozi ya mwaka mmoja VETA.
hata unajua kule hata miezi 6 VETA kule unajua na kozi za miezi 6 unaondoka fundi mzuri wa kuchonga.
Kwa sababu kipindi cha Mkapa tulikuwa tunakaa mwaka mzima nyumbani kabla hujaenda chuo. Ukimaliza saizi kama ni mwezi wa nne, mwezi wa nne mwakani chuo ilikuwa inaitwa likizo ya Mkapa.
Ndio unaenda likizo ya Mkapa.
Turudishe likizo ya Mkapa alafu iwe kwa mujibu nenda VETA.
Yaani hiyo nimewaza wakati unazungumza. Bora tu tunaenda kwa mujibu.
Kwa sababu of course kwenda kule jeshini ni kuzuri kwamba wanasema unafundishwa uzalendo na nini, ni kitu cha msingi.
Safi kabisa.
Ya, ni sahihi. Lakini tungeangalia namna ya kwa mujibu kwamba kila raia wa Tanzania kabla hajafika level ya chuo kikuu awe na ufundi fulani ambao amejifunza.
Yaani hiyo na hiyo kama neno nalipenda, nimetafuta hilo neno, nilikuwa natafuta kichwani ile neno la kwa mujibu. Kwa mujibu wa hali ilivyo. Changamoto ya ajira. Sasa kwa mujibu sasa hivi tu tunapeleka
Yeah. Mtu aende VETA.
nasema hivi kwa sababu juhudi zimeonekana ilali ujenzi wa vyuo vya VETA, yani ni vitu vinazungumzwa sana, kuchechemua viwanda vidogo vidogo ili wanaotoka wamezwe mle, kupunguza gap la watu ambao hawana.
Yeah. Na ni hela nyingi tunatumia kwenye ujenzi wa hivyo vitu ya. Yeah.
Sasa ingekuwa kwa mujibu, yani ingekuwa mbele kwenye kuamua. Nilikuwa nakuuliza kwa makusudi tu kwamba sasa kama tunasema mwenye degree asiwe na aiache pembeni ili afanye, kwa nini kabla hajaanza kupata degree asipewe yale maarifa ili anavyoenda kwenye degree ndo ataamua nisome business administration au nikasome urembo ambao nimetoka kusomea VETA, ambao nitaongezea tu degree ya nini ili niache kusuka kawaida niwe najua kufanya facial na nini, ili nikitoka sasa nikutane na mkopo wa Wizara ya Vijana, wamepewa bilioni 200, sasa nikutane nao wa.
Aiache pembeni. Tena. Yeah. Nisuke ile. Yeah. Yeah.
Sasa kinachotokea sasa hizi, anayejua kusuka anasoma mambo ya nini, mambo ya lishe. Akimaliza yani lishe, kupika na kusuka havikutani. Kwenye mkopo anaambiwa njoni kikundi cha ujasiriamali, hajui mambo ya kujiunganisha biashara, hajui.
Haeleweki
Kwa hiyo hajui biashara, ana ujuzi, amesoma elimu na biashara hajui, hawakutani. Lazima mtu kulalamika. Yani
Yeah, mwisho wa siku utaambiwa bilioni 20 hata zilikoenda hatujaona.
au mwisho siku hapo mmoja nataka tuchambue, si unaelewa? Kwa hiyo changamoto imekuwa hivyo.
Yeah.
Na sisi tumezungumza mengi na dakika 56. Tuna dakika chache.
No.
Tumezungumza na vijana, wapo ambao wanaweza kubadilika, na mimi naamini vijana kwa sababu si ndio umri huu unaweza kubadilika.
Yeah.
Nini unaweza kuzungumza na kijana ambaye sasa tayari amechukua hatua, anataka kubadilika, anakutana na changamoto? Wengine changamoto tu zinawarudisha nyuma. Yaani wengine tutakutana nao vyuo, unasema nimejua changamoto ya ajira na kwa kweli nimejipanga kupambana na tatizo la ajira, nishajipanga. Lakini akifika hapo mbele anakatishwa tamaa, taratibu za kupata mkopo na vitu vingine. Unazungumza naye nini kijana ambaye tayari ana tension, anataka kubadilika, lakini kuna vitu vinamzonga zonga hapo katikati?
Cha kwanza anze kidogo kidogo. Kuna usemi wanapenda kutumia kwamba anza ulipo, anza na ulichonacho, anza kufanya chochote ambacho ni hatua ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kama kitaka kumiliki hoteli, asione shida kuanza kuwa mamalishe, kuhudumia watu watano mtaani kwake. Ahudumie, yani msingi wa ile polepole, ahudumie kwa mwendelezo. Pika hicho chakula kila siku, kila siku wajue kwako kuna chakula. Baada ya miaka 5 10, hoteli unayotaka itakuja.
Lakini akitaka anze ghafla na hoteli yenye AC, hapo ndo changamoto kubwa ya vijana wengi ambao watu tunakuwa nayo.
Ustahimilivu hapa.
Yeah, tustahimili kwenye kidogo, halafu usisimame, endelea nacho. Wote waliofanikiwa wanakwambia nilianza ikawa kinakufa, naanza tena kinakufa, afu baadaye sasa inashika kasi anakwenda. Sasa vijana nyie wa sasa hivi tunasema nyie ni take away, yani ile unataka ya kufunga mara moja imekamilika, shwa imeisha. Umekuwa tajiri. Sasa hiyo kidogo utajiri hauna modern, utajiri au mafanikio principle ni zile zile za toka enzi za mababu kwamba taratibu taratibu kwa mwendelezo. Yeah.
Inahitaji pia ustahimilivu.
Ustahimilivu wa kutosha.
Na ukikata tamaa unatakiwa kujipukuta mavumbi uendelee mbele.
Yeah, inuka. Twende tena.
Sisi tumekuwa na wakati mzuri sana, saa 1:58, muda mfupi kutoka hapa itakuwa ni muda wa news updates, lakini tumezungumza mengi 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 na Gasto Hilary Mtweve, ni mshauri wa masuala ya vijana. Tumezungumza kuhusu uchumi, kujikwamua, tumezungumza pia kuhusu saikolojia mwanzoni kwenye msingi wa kulalamika. Kama ulimsikiza vizuri mtaalamu amepitisha hapo kielimu cha saikolojia kwamba wakati mwingine hivi unavyolalamika hivi unaathiri hadi mtoto wako.
Yeah. Yeah.
Na wakati mwingine hivi nilivyo unaweza kukuta nimeanza kulalamika tangu nikiwa mtoto, kwa hiyo nataka leo niache. Sio rahisi, lakini mtu anaweza pia kubadilika kuacha. Kwa hiyo tumegusa gusa kila sehemu, tumeangalia mambo ambayo yanawezekana, lakini kubwa katika yote lengo letu kukumbusha kwamba kijana ni sasa. Umri ndio huu, maamuzi muda wake ndio sasa. Yaani chochote unachotaka kukifanya muda wake ndio. Hebu rudia tena ile anza ni nini?
Anza ulipo, anza na ulichonacho, endelea kwa mwendelezo.
Mmemwelewa lakini Gasto Mtweve. Sisi tumeishia hapo, ilikuwa ni the interview. Asante sana kwa kuja, naamini tumejifunza.